Ninashukuru John. Sasa mimi niseme hivi, NCCR Mageuzi hatuna habari zozote za mkutano wa chama uliofanyika Kandete, jimbo la Busokelo. Na kwa sababu hiyo hayo yanayoandikwa kwenye mitandao, na bahati nzuri nimeona kwenye Facebook, yametushtua. Sisi tunachoweza kusema ni kwamba walioandaa mkutano huo na waliofanya mawasiliano, kama ni polisi, kama ni vyama vingine, hadi mkutano ukafanikiwa, sio watu wetu. Nimesikia kwamba huo mkutano ulihutubiwa na Bwana Mwabukusi. Mwabukusi ni mwanachama wetu, lakini nafasi zake zote za uongozi ziliondolewa na mkutano wa halmashauri kuu na kamati kuu, vikao ambavyo vilifanyika jijini Dodoma tarehe 23 na 24 mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hivyo kama alikwenda na kufanya huo mkutano kama kiongozi wa NCCR Mageuzi, nataka Watanzania waelewe hivyo kwamba yeye sio kiongozi wa NCCR Mageuzi, ni mwanachama tu wa NCCR Mageuzi, na hayo anayoyafanya tumeanza kuyajadili. Kama mtakumbuka, wiki mbili zilizopita Mwabukusi kupitia sasa sijui niseme ni NGO, sijui kikundi, sijui wanaharakati, lakini alisikika akisema vyama vya siasa vya upinzani, yani vyama vyote vya upinzani vimeshindwa kudai katiba, vimeshindwa kudai tume huru ya uchaguzi, vinawachelewesha Watanzania. Kwa hiyo yeye pamoja na wenzake kwenye kikundi chao hicho wanajiita Sauti ya Watanzania, ambapo yumo Mwabukusi, Dr. Slaa, Kaiza Buberwa na baadhi ya viongozi wa dini, wanasema katiba na tume huru ya uchaguzi inaweza ikapatikana bila kutumia vyama vya siasa, na kwamba wao wameanza jitihada hizo. Sasa tunashangaa kwamba mkakati wao wa kutotumia vyama vya siasa umeshindwa wapi? Kwa nini hawaendelei nao na badala yake wanatumia vyama vya siasa bila ridhaa ya vyama vyenyewe? Kama utakumbuka, watu hao walifanya mkutano pale Temeke, viwanja vya Buliaga, na huo mkutano waliwashirikisha viongozi na wanachama wa CHADEMA. Baada ya hapo nadhani walitegemea kwamba wangeendelea kuungwa mkono na CHADEMA katika hiyo mikakati yao. Lakini baada ya kauli hiyo ya Mwabukusi kwamba vyama vya siasa visitegemewe, vimeshindwa na katiba inaweza ikapatikana bila kutumia vyama vya siasa, mwenyekiti wa CHADEMA ndugu Freeman Mbowe aliwajibu kwenye siku ya wazee wa CHADEMA kule Zanzibar, na kuambia kwamba CHADEMA ina mikakati yake, ina utaratibu wake, ina programu yake ya kufanya mambo yake, kwa hiyo wawaache. Na sisi tunataka kuwaambia wasichafue chama chetu, waendelee na mipango yao. Sisi tunawaagiza wanachama wetu Kuanzia leo ni marufuku kuitisha mikutano ya hadhara yoyote mahali popote bila kwanza kuwasiliana na ofisi ya katibu mkuu. Na tumeamua hivi leo kwa sababu kilichofanyika huko Kandete kinasababisha sasa mgongano kati ya chama na wanachama na taasisi ambazo zinasimamia hiyo mikutano, jambo ambalo sisi tusingalipenda litokee. Ninamalizia kusema kwamba tusigombanishwe NCCR Mageuzi, tusigombanishwe na wanachama wetu. Na nasema tusigombanishwe na wanachama wetu kwa sababu jimbo hilo la Busokelo halina viongozi wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mkutano umeitishwa na mwenyekiti au katibu wa NCCR Mageuzi si kweli. Si kweli kwa sababu viongozi hao hawapo. Kuna viongozi walikuwa wanakaimu hizo nafasi. Lakini mtakumbuka tulipoingia kwenye mgogoro, wakati tunatafuta namna ya kutatua mgogoro wetu, wale viongozi wakawa upande mmoja wa mgogoro. Sasa wakawa wanakishambulia sana chama. Na hata baada ya mgogoro kwisha, hawakuja pamoja tujenge chama. Walibaki wanaendelea kupambana, kushambulia sana uongozi uliopo. Yaani kwa kifupi sana, Bwana Mwabukusi ambaye naye alikuwa upande mwingine wa mgogoro, aliwachukua wale viongozi wetu akawafanya kama mali yake. Yaani wale hawakuwa na utii wowote kwenye chama. Wakipigiwa simu hawapokei, wakiandikiwa barua hawapokei na kadhalika. Kwa hiyo chama kiliachana nao. Kwa hiyo mimi ningependa kama nilivyosema, jamii ijue kwamba sisi kama chama cha NCCR Mageuzi hatuna viongozi katika jimbo la Busokelo. Kwa hiyo walioandaa huo mkutano hatuwatambui, na kama kuna barua zozote ambazo zilipelekwa kwenye taasisi za serikali kwa ajili ya huo mkutano, hizo barua pia kama zilibeba nembo, zilibeba sahihi, zilibeba mihuri ya chama, sisi hatuitambui. Sisi tunachofikiria kwamba ni hicho kikundi cha Sauti ya Watanzania kinyemela kimeamua kutumia huo uchochoro kumtumia Mwabukusi, kwa sababu Mwabukusi yeye hao vijana wanaojiita viongozi wa NCCR Mageuzi aliwakamata kama ni vijana wake, kama ni mali yake. Aliamua kuwatumia hao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya mkutano huo, na mimi nadhani hawatafanikiwa kuwatumia tena viongozi wa NCCR Mageuzi, kwa sababu kwa taarifa hii tena tunaliomba kabisa jeshi la polisi lisiruhusu mkutano wote wa NCCR mahali popote, mahali popote bila kuona idhini ya katibu mkuu. Kama kuna mwenyekiti wa jimbo anataka kufanya mkutano wowote wa chama chetu, basi idhini hiyo ataipata kutoka makao makuu. Ataona barua imesainiwa na katibu mkuu. Kama katibu mkuu hayupo, naibu katibu mkuu. Kama naibu katibu mkuu naye hayupo, kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Ninakushukuru sana John kwa swali lako, na nadhani maelezo yangu hayo yanatosha kuweka hili jambo sawa sawa. Sisi hatuhusiki.
Unasema wilayani Busokelo hamna uongozi. Je, hawa ambao wanasema waliitisha mkutano kwa nembo ya NCCR Mageuzi, kwa ambao unasema wanajipachika vyeo vya viongozi wa NCCR Mageuzi, chama kimepangaje kinawachukulia hatua gani?
Hatua zitachukuliwa kama nilivyokuambia. Hilo jambo tumelipata ghafla, halipo, sijaliona kwenye magazeti, mimi nimeliona kwenye Facebook, na kwenye Facebook nimeliona kupitia tweet ya Mdude. Kwa hiyo katibu mkuu yupo pamoja na sekretari tu wanatafakari, huenda hatua zitachukuliwa, lakini msimamo wetu ndio huo kwamba wale sio viongozi wa NCCR Mageuzi Busokelo. Busokelo sisi hatuna viongozi na vizuri, niweke hili wazi John. Ni kitu ambacho Watanzania hawajui. Viongozi wote wa NCCR Mageuzi na wa vyama vingine, kuna daftari maalum ambalo liko pale ofisi ya msajili lenye orodha ya majina na vyeo vya viongozi hao. Ukienda pale ofisi ya msajili Huwezi kukuta nani jimbo la Busokelo likuwa limekuwa limewakilishwa na viongozi hao. Utakuta blank, hatuna viongozi. Kwa hiyo jambo ni wazi tu, hata ndani ya serikali wanalijua. Msajili ndio mwenye orodha ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, na sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi ni mwenyekiti ni kila mwenyekiti wa jimbo. Ukienda kwa msajili pale huwezi kukuta nani Busokelo ikiwa represented katika mkutano mkuu, kwa sababu hakuna mwenyekiti pale wala hakuna katibu pale.
Wito wako kwa hawa kundi la kina Mwabukusi, lakini pamoja na unawaambia nini wanachama wa chama chenu waliotapakaa nchi nzima?
Mimi ninachowaambia, sisi hatukatai hoja ya madai ya katiba wala hatukatai hoja ya madai ya tume ya uchaguzi, lakini tunakataa mambo yanayofanyika bila utaratibu. Ukienda kwa mfano, wale kama walitaka watumie chama chetu ili kufanya mambo yao, wasingekwenda kuwarubuni wanachama wetu ili wajifanye kwamba ni viongozi alafu wao wafanye mambo yao. Wangewasiliana na NCCR makao makuu. Sasa kitendo cha kuwasiliana na NCCR makao makuu ni kitendo cha kuidharau taasisi yetu. Kwa hiyo wanachama wetu wahakikishe kwamba wameshirikiana na watu ambao taratibu, sheria na kanuni ambazo zinaelekezwa na katiba yetu, zinaelekezwa na taratibu nyingine za kawaida za sheria zimefuatwa. Kama CHADEMA walivyosema, nyendelee na mambo yenu na sisi tunaendelea na mambo yetu. Sisi NCCR tuna mambo yetu, na wao waendelee na mambo yao. Na Mwabukusi aliweka vizuri kabisa kwamba wanaweza wakafanya madai yao ya katiba na tume huru ya uchaguzi bila kutegemea chama chochote cha siasa, kwa sababu vyama vya siasa vimeshindwa. Sasa kama vyama vya siasa vimeshindwa, mbona kinyemela tena under the table anaenda kutumia hivyo vyama bila kuvishirikisha? Kwa nini anavitumia bila kuvishirikisha? Afanye basi ili tuone kwamba kuna chombo kingine. Yaani kwa Watanzania, kama kuna chombo kingine ambacho kinaweza kutufikisha tunapotaka kufika, hatukatai sisi. Hatukatai hata kidogo. Lakini tunakataa wewe unavikataa hivi vyama, tena unaviponda hadharani. Baada ya kuviponda hadharani, unakwenda tena unatumia wanachama wao ambao pengine hawajui nini kinaendelea, unawapachika uongozi, alafu unasema kwamba nani uko tayari kufanya peke yako. Hapana, hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi.
Mimi na swali kidogo la kuongezea. Baada ya haya yaliyotokea, haya yote yaliyotokea, walichofanya wakina Mwabukusi, kwa upande wenu sasa, kama wakiamua kufuata utaratibu wakaja kwenye chama na kufanya mazungumzo na nyie, mko tayari kuwapokea na kushirikiana nao?
Siwezi kusema mimi peke yangu, hilo ni jambo ambalo litajadiliwa, lakini lazima niseme wazi kabisa, ajenda ya kudai katiba kwa NCCR Mageuzi sio ajenda ya leo, ni ajenda tangu mwaka 91. Utakumbuka kwamba NCCR Mageuzi imezaliwa kutokana na kamati maalumu ya madai ya katiba iliyoanzishwa mwaka 91 ambayo ilikuwa inaitwa NCCR, National Committee for Constitutional Reform. Kwa hiyo sisi haya madai ndio NCCR yenyewe. Yaani madai ya katiba na tume huru ya uchaguzi ndio msingi wa uwepo wa NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi tumeingia katika milima na mabonde ya migogoro na nini, lakini dhima yetu, msimamo wetu, wajibu wetu ni kudai mabadiliko ya katiba pamoja na tume huru ya uchaguzi. Na katika madai haya sisi hatuna siri. Sasa hili la kwenda kutumia vijana wetu, unaenda kuwakusanya watu, unawapachika, wewe ni mwenyekiti wa NCCR, wewe ni katibu wa NCCR, alafu unakwenda pengine unadanganya vyombo vinavyosimamia utaratibu huo, vinakupa kibali, alafu unaalika watu ambao chama hakiwajui wanafanya vikao. Hatuwezi kukubali, kwa sababu kama kutokea ubaya wowote kitakachowajibika ni chama, na kuna taratibu, kuna taratibu ambazo zinasimamia hivi vyama, kuna kanuni zinazosimamia hivi vyama. Sasa haiwezekani kikundi fulani kikavunja kanuni huko, Alafu sisi tukae kimya tu kwa sababu na sisi tuko katika madai ya katiba au tume huru. Hatuwezi kukubali. Waje kikao kitawajibu. Lakini kwa hili lililotokea jana, nataka nirudie tena kwa wazi kabisa kwamba NCCR Mageuzi hatukuandaa mkutano Kandete, jimbo la Busokelo, na NCCR Mageuzi hatuna viongozi jimbo la Busokelo. Lakini vile vile Mwabukusi, wakili Mwabukusi kama mwanachama wa NCCR Mageuzi hajawahi kutuarifu hapa makao makuu kwamba ana mpango wa kufanya mkutano jimboni kwake. Nimesikia pia habari kwamba huo mkutano ulikuwa ni wa kushukuru kutokana na kura ambazo chama kilipata mwaka 2020. Hasa mtu utajiuliza 2020, 2021, 2022, sasa 2023, miaka minne tulikuwa wapi bila kushukuru? Sasa lazima utaona tu kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinajificha. Sasa sisi hatuwezi kujiingiza kwenye vitu vya kujificha ficha. Sisi tutasupport kitu ambacho kiko wazi, na uwazi wenyewe ni kwamba makao makuu tulipaswa tuarifiwe kwamba kuna mkutano utafanyika mahali fulani, utahusisha watu fulani, ili sisi tuweze kutoa mawazo yetu, vinginevyo chama chetu kisichafuliwe.